Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nikalisema ambalo nalifahamu kwa kaka Nimrod Mkono, naweza nikasema labda mambo mawili tu. Kaka alimpenda Mungu na alimpenda binadamu kwa kweli na kwa vitendo, sababu nakumbuka wakati anasoma chuo kikuu alikuwa ni muuzaji wa vitabu vya dini ya Kisabato. Sisi tungali wadogo, aliuza vitabu vya, alikuwa mwinjilisti wa vitabu, anauza vitabu, anapata kipato kidogo, anaenda shule chuoni.
Nimrod Mkono alikuwa na sura nyingi. Kama ndugu Wasira alivyoeleza, alikuwa msomi, mwanasheria na alianzisha shirika la firm yake ya uwakili, na alifanya kazi nzuri sana katika sura hiyo ya usomi na uwakili, akifanya kazi za kutetea watu na vyombo pamoja na serikali. Ameendesha kesi nyingi, sitaki kuzitaja, za kutetea serikali, kusaidia serikali kupata haki zake na watu binafsi kupata haki zao, na karibu mara zote amekuwa mshindi. Alikuwa wakili hodari, wakili makini, wakili mwenye busara, na alifanya kazi zake kwa za sheria na wakili kwa uelewa wa kina kikubwa. Hiyo sura ya kwanza. Sura nyingine alikuwa ni mwanajamii, aliishi na watu wengine, akawa na marafiki, mimi mmoja wapo, na aliishi nao vizuri sana wote, na ushahidi ni kuona alivyopokelewa, na hivi sasa shughuli zinazoendelea hapa na zile zitakazoendelea kesho, ni ushahidi huo kwamba aliishi vizuri na jamii, na si jamii ya raia wa kawaida tu, mashirika yasiyo ya serikali, lakini pamoja na serikali yenyewe kama alivyosema ndugu Wasira. Alifanya kazi kwa karibu sana na serikali, na ndiyo maana anapewa heshima ya waziri mkuu kuja kushiriki na jaji mkuu, na hakika na viongozi wengine watafika. Na vile vile hata usafiri, nadhani ndugu Wasira kusema tushukuru kwamba serikali imesaidia familia hii.
Actually rais
Rais ametoa usafiri wa ndege kuchukua mwili pamoja na familia yake na marafiki na waombolezaji wengine mpaka Mwanza. Na hiyo ni sura yake nyingine ya namna alivyoishi. Ubunge, ndugu Wasira ameeleza vizuri. Alifanya kazi nyingi sana huko akitumia uwezo wake mkubwa wa akili na uwezo wake aliokuwa nao wa rasilimali, mali yake, fedha zake, magari yake, muda wake katika kusaidia wana jimbo lake na hasa katika eneo la elimu na infrastructure.
mali.
Ukienda kwenye jimbo lake utakuta mabarabara mengi alilima, madaraja mengi alijenga, shule nyingi. Mimi sikumbuki, ndugu Wasira, ni shule gani katika jimbo lake la uchaguzi ilipokuwa moja na baadaye yakuwa mawili ambao hawakupata faida ya msaada wa moja kwa moja wa fedha au ushauri wa ndugu Mkono. Na si nyumbani kule katika jimbo lake, alitoka nje akatoa misaada katika majimbo mengine huko Masaini na kwenda hata Zanzibar huko akafanya kazi nzuri tu ya kusaidia, lakini hasa alipenda sana eneo la elimu, na hasa hata hiki chuo mnachosikia, chuo kikuu cha kilimo kitakachojenga kwa jina la Mwalimu Nyerere kule Butiama.
Mwalimu,
Wazo la msingi lilikuwa ni la kwake. Alianza na shule tu kumheshimu chifu wa kwao, Chifu Wanzagi, ambaye alikuwa ni kaka yake na mwalimu, ambaye alimtunza mwalimu, lakini vile vile akawa na mawazo kwamba eneo lile linaweza likawa chuo kikuu, na alifanya kazi kubwa sana kushawishi watu wengi, lakini hasa serikali pamoja na chama. Nakumbuka uamuzi wa chuo huku ulifanywa na serikali, lakini kwa kuzingatia actually maagizo ya Chama cha Mapinduzi katika mkutano mkuu, mmoja ya mikutano mikuu, na uliandikwa katika ilani.
na uliandikwa katika ilani.
Ilikuwa ni kazi yake. Labda nisiseme mambo mengi mno, mengine tutasema sema kesho, lakini huyo ndiye alikuwa Mkono, mtu wenye utu, msomi mzuri, mwenye hekima, maisha ya kawaida, lakini mjenzi. Utaona ametengeneza mji wake vizuri tu. Na labda niseme jambo moja, Mkono hakuwa na kazi za ovyo ovyo, hakufanya, akili yake haikuwa ya ovyo ovyo, ilikuwa tulivu, na alipo fanya kazi zingine ziwe za kilimo, ziwe za mji, ziwe za kujenga, ubora wa kazi zake ulikuwa wa hali ya juu kabisa, hali ya juu. Mngetembea katika nyumba hii mngeona, mkwenda katika mashule huku mngeona. Hii meza nadhani ni sehemu ya ushahidi wa vitu hivi. Niachie hapo, asante sana.